Ushakumwona mbwa akiona nyama udeni unachuruzika. Ndio hii game. Kiukweli nimefurahi na nimeenjoy. Mema.
Sawa, lakini ukitazama sasa namna ambavyo ukaribu wa hizi mechi mbili zote na zote mnazihitaji, mnataka mshinde mechi hii ya NBC, lakini pia mnataka mshinde kule ili mchukue kombe, kwa sababu tumeshaona kwamba wengi wanasema kwamba kwenye NBC kama mmeshapoteza, kwa hiyo mnatazamia sana kwenye Muungano.
Sisi tumepoteza sisi. Sisi Memo hujui mpira nilichokugundua.
Ndio. Ah, kwani kule wameacha alama
Ah, nani nilivyokusoma?
Watu
ngapi?
Ah, watu gani hujui mpira?
wadau amesema ni kama uwezekano wa kuchukua maana kwenye NBC ni mdogo, sio kwamba mmepoteza, lakini uwezekano kwa maana mmeshachwa alama 6, hawaoni Yanga wakipoteza mechi mbili.
Dede. Mpira upo hivyo. Dede, mpira upo hivyo. Jamani, mpira tujue.
Upoje?
Hii ligi ujue kuna kitu kina utofauti msimu huu, labda msiojua Dede. Msimu uliopita alomzuia Simba kuchukua ubingwa ni Yanga. Tuelewane sasa hapo. Alomzuia Simba msimu uliopita kuchukua ubingwa Yanga. Lakini msimu huu ukiona Yanga kamzidi Simba pointi, alosababisha Simba kwa chini sio Yanga, hizi timu nyingine. Tunaelewana vizuri? Yaani alomsababisha Simba kwa chini sio Yanga. Na kipindi Simba tulivyomkuta Yanga mpaka tunamkaribia pointi moja, alosababisha sio sisi Simba, timu nyingine. Tafsiri yake ni nini? Msimu huu kuna uzito, kuna timu nyingi zina uwezo mkubwa, yani zina ability. Kwa hiyo unapokuja kusema eti Simba na asilimia chache kuliko Yanga na kushangaa, timu zina uwezo msimu huu, umeelewa vizuri? Sio lazima Simba mzuie Yanga, wala sio lazima Yanga mzuie Simba.
Sasa ile swala la kusema kwamba hao wameshikilia pointi zetu tatu inamaanisha
Nani? Ndio maana, yani ndio maana yake, kwa kuwa naona Yanga na pointi tatu zetu, pia ukijumlisha na ugumu wa ligi, mimi naenda kuwa bingwa.
Kwa sababu mechi kupelekwa Isamuhyo.
Si uwanja wetu wa nyumbani, ule uwanja wa nyumbani ujue, afu nyinyi wenyewe si mdogo kwenye mpira. Toka ianze ligi ya Tanzania haijawahi kutokea timu yani Simba na Yanga kwenda kucheza dabi kwenye uwanja halisia. Unaelewa neno uhalisia wa nyumbani?
ambao hauna hadhi ya dabi.
No, no, no. Hebu sikiliza Memo.
Kwa ngoja, maana ukisema hivyo hata uwanja Benjamin Mkapa uje kwa uwanja nyumbani.
So nyumbani. Wa Mkapa sio nyumbani wa wote. Yaani wa Mkapa ukisikia Simba na Yanga cheza kwa Mkapa ni wote Simba na Yanga.
Na pale Meja pale JKT tena nyumbani.
Ndio mara ya kwanza. Nisikilize. Mara ya kwanza Yanga na uwanja wake wa nyumbani, Simba na uwanja wake wapi? Hatushei uwanja. Kwamba Yanga na KMC, Simba tuna wapi? Sisi tunaenda kuitengeneza dabi mara ya kwanza kwenda kucheza uwanja wetu wa nyumbani halisia, kwamba na Mungu anakuja pale, Mbeya City anakuja pale, Yanga anakuja pale. Sisi ndio mara ya kwanza tunaenda kuitengeneza content creator, inaitwa kitaalamu content creator.
Oh, Simba ni content creator.
Content creator wazao kuanzisha kwamba sisi hatumsikilizi mtu yoyote. Sisi tunachoangalia kwamba lazima tufuate rules of football, rules of football. Do you understand? Rules. Elimu hamna, hamna kitu.
What are you saying?
Rules of football, unaelewa?
Ni rules.
Ya, elimu wewe umesoma hii huyu Kiingereza cha elimu.
Basi ya njano. Rules.
Huyu no, huyu anaongea Kiingereza cha Marekani, mimi naongea cha Ujerumani, mimi cha Ujerumani, huyu cha Marekani.
Rules. Cha Uingereza.
Marekani mnasema rules, sisi kitaalamu German tunasema rules of football. Yaani sheria za kimpira.
Ndio hiyo.
Elimu bonge hamna kitu.
Bwana Mandala, umeonekana sana kufurahia. Nataka nikupe taarifa exclusive.
Ndio.
Na hii tumpe credit Nasibu Mkomwa, maanake ameandika exclusive.
Ndio.
Unahitaji nisome ili uniambie wewe umeipokeaje.
Nisome.
Hapa wanasema mechi ya Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga Mei 3, 26 katika uwanja wa Meja Isamuhyo, au sio bwana? Itachezeshwa na waamuzi kutoka Morocco. Umenielewa?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Umefurahi?
Mkono hayupo hapo. Nani yule mwingine?
Nani?
Babu yenu yule aliyotunyima hayupo.
Mara vipi au?
Michui.
Hayupo. Mwichui hayupo. Kutoka wapi? Nani?
Goodbye.
Akaandika nani?
Naendelea tena hapo. Nasibu Mkomwa. Shirikisho la soka Morocco limetangaza kupokea ombi rasmi kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF kuteua waamuzi wa Morocco kuchezesha mechi ya dabi Kariakoo kwenye ligi kuu ya NBC. Waamuzi wameteuliwa na shirikisho la soka nchini Morocco. Yaani Morocco wamepelekewa ombi, wao ndo wameteua. Sasa nakuletea, sikia majina hayo.
Ndio. Wote Waarabu hapo.
Mwamuzi, yes, wote Waarabu wa Morocco.
Ama Mswahili hapo.
Refa wakati anaitwa Hamza El Farouk.
Hamza nimesoma nayo madrasa huyo.
El Farouk.
Hamna shida.
Msaidizi namba 1 maanake line 1 huyo bwana anakuwa anaitwa Rasen Azkawi.
Nimesoma naye chuo Ujerumani.
Huyu watatu huyu hapa msaidizi namba 2 line 2 anaitwa Hamza El Nasri.
Dede, hem sikiza usataje majina.
Ndio.
Nikukumbushe vitu. Nilishawahi kufanya na wewe interview pale.
Darajani. Moja la ombi langu mimi nililoomba kwamba mechi za dabi marefa asitoke Tanzania. Moja ya ombi langu mimi. Kwa hiyo mimi ninavyoona hivi marefa leo wanatoka nje ya nchi, mimi nafurahi. Hata ile dabi tuliofungwa na Yanga, refa akatoka nje ya nchi, ukisikia kelele mtu anamlaumu refa. Zaidi tu ya kulaumu uongozi wa Simba.
Ilikuwa mechi kweli.
Ile ilikuwa mechi kweli, tulifungwa kweli na Yanga, lakini ukisikia shabiki wote anamgusa nani? Refa. Ndio ujue kwamba sisi tunajua mpira ulivyo. Kwamba refa kiboronga tunajua hapa refa kaboronga. Mechi Yanga ametufunga, refa katoka Morocco, kelele zijaa kwa refa. Na ndio hii tunapokea kwa mikono miwili tena na upongeza bodi ya ligi na TFF. Kama kweli marefa atatoka nje ya nchi, tunaenda kuiona dabi katika uwanja wa Jeshi, uwanja wetu wa nyumbani.
Kwa hiyo maana yake inatoa nini? Uwanja wa Jeshi, marefa kutoka nje, dabi itakuwa ya, yani itakuwa dabi ya namna gani?
Nyuma geuka. Simba anaenda kuchukua ubingwa. Yaani tafsiri yake sahihi, Simba anaenda kuchukua ubingwa ambao huna makando makando. Unajua Yanga ubingwa wao unakuwa unatia mashaka kidogo. Hataki kuingia deep huko ndani, si kwa nani, si kwa, lakini ubingwa wa Yanga unatia mashaka. Ili tuone ubingwa hii hapa. Unakuja uwanja wa Jeshi, refa anatoka Morocco, tukutane pale Simba mnyama.
Hamna kuoga. Maana uwanja unalindwa na wanajeshi.
Yanga tunaenda, sikiliza Dede, Yanga tunafanya kama samaki. Cha! Akiiva tunamgeuza hivi. Yaani tarehe 29 tunamkanga huko.
Yanga mnafanyaje?
Cha, kama samaki anavyokaangwa hivi. Cha, Samaki tasi.
Samaki gani huyo?
Akiiva upande tunamgeuza upande wa pili. Cha. Yaani kwa tunampiga. Tukishampiga tunamkumbatia hivi anasiruke pale kwenye maji, tunakuja naye. Moja kwa moja ni Meja Isamuhyo, tunaenda kupiga tena. Atoki.
Kipi kinakupa ujeuri Mandala Shabani?
Kikosi. Kikosi. Wewe dede mpira unaojua, huyu hajui mpira. Wewe mpira unaojua dede. Mechi ya mwisho bato ya Simba na Yanga tuliangalia Amani. Niambie timu gani inaonyesha uwezo mkubwa uwanjani? Big ability of the pitch.
Simba.
Big ability of the pitch.
Simba.
Tulimuona Zimbwe Junior kipindi anashika wachezaji bukta, anavua hivi bukta. Na ndio maana nimemwomba, wewe kuwepo, nimemwambia Memo. Nimemwambia Zimbwe Junior, mimi mshikaji wangu, namkubali sana. Hii mechi asijihusishe, Libasi hataki masiala. Hii mechi asicheze, ajivunje. Kwa sababu akicheza atakuja kupata lawama kwamba akauza mechi kwa sababu katoka Simba. Kwa kumtahadharisha hii mechi Zimbwe asicheze tena, asicheze mechi zote mbili. Akicheza nani? Kibabage sana anacheza mtaalamu. Hatuna lawama la Kibabage sisi. Tunajua mzee kwa kazi chafu. Lakini Zimbwe namtahadharisha. Kuna Libasse, kuna Aura, kuna Kibabage. Watakuja kumzalilisha, waanze kumpa mzigo wa mwiba, waseme kauza mechi. Akae mbali na hii mechi, atuachie sisi na wachezaji wetu. Yeah.
Zimbwe!